Assalamu alaikum ndugu mja, leo ni siku babu kubwa duniani na ni sherehe babu kubwa ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Masiha Yesu Kristu, hasa kwa wanaimani ya dini ya Kikristo. Na kila mmoja, kila pembe, kila mji, kila kitongoji kuna mbwembwe kabisa. Kwa hivyo mimi kaka Bahati leo hasa nina nasaha, ushauri na wasia wa kutoa, na wasia naokutolea kwako mja mwenzangu ni kwamba leo ni siku hasa ya kuadhimisha kuzaliwa kwa mwanawe Mwenyezi Mungu kwa jina Yesu Kristu. Na ukiwauliza hasa wanadini ya Kikristo watakwambia kwamba yule Masiha kuzaliwa kwake kunastahili kuleta furaha, kunastahili kuleta upendo, kunastahili kuleta amani. Na kwa hivyo leo unaposherehekea mja, jambo la kwanza kabisa, hulka na sifa unayostahili kwamba unaambatana nayo ni kwamba unadumisha amani na vile vile unafanya hasa kumgusa mtu. Huenda akawa ni jirani yako, akawa pengine ni yule yatima, akawa ni yule mgonjwa hospitalini, akawa ni mzazi wako, umpe tabasamu. Kama kwako kunapikwa, kama kwako kuna harufu ya chapati, ya minofu, kuna kaangwa, na kwa jirani pia hakikisha kwamba kuna furaha. Kwa hivyo fanya kuzidisha ukarimu, fanya kuzidisha utu. Nenda hasa kwenye yale hasa makao ya watoto, watembelee wale watoto, wape tabasamu, na wao pia wapike, na wao pia wale, na wao pia watabasamu. Nenda pale hospitalini jamani, watembelee wale waliougua. Kuna waja ambao wamekuwa pale hospitalini miaka nenda miaka rudi, wamevunjika viungo, wengine wanaumwa sana, maradhi ambayo yamewalaza pale. Jamani, wape tabasamu, wabebee mlo, waombee, waambie wanapendwa, na hasa kule kuzaliwa kwa Yesu Kristu mwanawe Mwenyezi Mungu kuwe kwamba kunawapa hasa tumaini. Kwa hivyo leo mja mwenzangu, sidhani kwamba Yesu Kristo alizaliwa ili watu wapigane wauane, ili kwamba watu wanywe mvinyo mpaka wafe, ili kwamba watu waendeshe magari kwa kasi wakiwa wamebugia au wamepiga mtindi, baadaye wasababishe ajali na hata kuwaua wenzao, ili watu wajamiane na kula uroda na hata baadaye kupata maradhi. Wala sidhani kwamba ukimuuliza Mkristo yoyote aliye na imani sugu atakwambia hilo ndio lilokuwa nia au ilokuwa nia ya Yesu Kristo kuzaliwa kupitia Mwenyezi Mungu. Hapana. Leo ni siku ya upendo, siku ya amani, siku ya furaha. Kwa hivyo mimi kaka Bahati nakupa nasaha na wasia kwamba unaposherehekea mja, tabasamu kabisa, furahia na aila yako na familia yako, nenda kokote kule zuru, lakini chukua tahadhari. Alafu vile vile mjali yule mwenzako, hakikisha naye yuala, hakikisha naye yatabasamu. Kutoka kwangu kaka Bahati, jamani, sina budi ila kuwatakieni Krismasi yenye ufanisi, furaha na buraha kabisa. Lakini pia tuchukue tahadhari na tudumishe amani, upendo na ukarimu. Merry Christmas katika kila pembe zote za dunia na kwa kila mja yeyote, awe ni dini ya Kikristu hata dini ya Kiislamu. Wakristu jamani, tufanye kuzidisha mkono, tuwaalike ndugu zetu wa Kiislamu na dini zingine zote zile, tule nao, tufurahi nao, kwa sababu ni siku ya dunia yote. Kutoka kwangu kaka Bahati, Merry Christmas.